Akil, hongereni.
Na asante.
Mchezo wa tatu lakini mnaondoka na goli 2 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo ulikuwa namna gani? Walionekana nao kuja kushindana na Young Africans leo hii, lakini mmefanikiwa kupata ushindi.
Kwanza mimi nawapongeza Mtibwa. Mtibwa imekuwa ni timu ambayo tishio. Kama leo imeweza kuonesha kiwango hichi, sio kama imebahatisha, kwa sababu Mtibwa nimeangalia mechi zao karibia mbili zilizopita. Nimeona ni timu ambayo imejipanga, haijaja kuja labda kutafuta nafasi ya kuto kushuka daraja. Mtibwa imekuja kushindana kweli kweli. Mtibwa ina ushindani kwa sababu ina wachezaji ambao ni vijana na wenye uwezo mkubwa na maarifa mengi. Kwa hiyo ili uifunge Mtibwa inabidi uwe na maarifa kama timu yetu ya Yanga. Inabidi uwe na uwezo wa wachezaji, yaani uwe na wachezaji wenye uwezo mkubwa kama Yanga. Kuna timu nyingi tu nakuhakikishia hazitapata pointi kwa Mtibwa. Kuna timu nyingi sana hazitapata pointi 6 kwa Mtibwa. Ila sisi Yanga tutachukua kwa sababu Yanga sisi uwezo wetu mkubwa. Na Mtibwa kwa level walionayo wanafaa kabisa kucheza michuano ya kimataifa.
Wamewasumbua hapa KMC, Magic Manungu itakuwaje?
Mimi mpaka natamani kwamba labda kama klabu bingwa barani Afrika, kama tungekuwa tunachagua sisi ndo mabingwa, tungewachagua Mtibwa twende nao klabu bingwa barani Afrika. Yes.
Kwamba wengine hawastahili.
Best loser wengine ni mmoja tu ambaye astahili huyu best loser.
Nani?
Huyu aloenda best loser si Simba, Ubwela, wameenda best loser.
Best loser vipi?
Hasa si ndo mshindi wa bora? Mshindi bora ndo tumeenda sisi, ndo tuko juu pale.
Sasa kwenye zile 4
Kwenye nne, mbili ndo zinaenda klabu bingwa. Kuanzia wa pili mpaka uwe wa nne, zote ni best loser.
amestahili sasa
Wamestahili kutokana na ubabe wetu sisi.
kwamba
Ukubwa wetu ndo tunabeba hizi timu tatu. Sasa inatakiwa tuchague sisi. Kanuni ingeruhusu, maanake sisi tungemchagua Mtibwa, ana uwezo mkubwa. Hizi timu zingine uwezo wao ni mdogo. Kwa namna Mtibwa anavyocheza, timu nyingi sana hazitapata matokeo. Na mimi naamini hivyo kwa sababu Mtibwa leo nimeiona timu ambayo inacheza mpira wa chini, inacheza kama sisi kwa kifupi. Yeah.
Hapo kwenye Mtibwa mmesema walikuwa wazuri sana. Uzuri wao ulikuwa sehemu gani na ugumu ulikuwa sehemu gani mpaka mmeshindwa huenda kupata hata magoli mengi kwenye mchezo leo?
Tumepata magoli mengi kwa sababu magoli mengi si yanaanzia mawili. Kwa hiyo Yanga Afrika tumepata magoli mengi. Na sisi leo tulikuja kushinda goli mbili na tumezipata. Ushaelewa? Goli mbili sisi kwetu zinatosha kwa sababu kwanza aina ya washindani ambao tunashindana nao. Wapinzani wetu ambao inasemekana wanagombania nao ubingwa, wote huwa wanatupa pointi 6. Mmoja anatupa pointi 4 ambaye ni Azam, Singida anatupa pointi 6, Simba anatupa pointi 6 na magoli ya kutosha. Kwa hiyo sisi ushindi wa magoli mawili kwetu ni ushindi mkubwa. Na sio kama ndo tulikuwa tunaishi hapa, tumetaka kuwafunga magoli mawili. Tumetaka kuwafunga magoli mawili. Lakini hata kama tungeamua kuwafunga magoli 6 tungewafunga.
kwa nini sasa hamkufunga hayo mengi ya kile?
Tuambie ugumu ulikuwa wapi?
Kwa wapi?
Ugumu ni kwamba tuna michezo mingi ambayo iko karibu karibu. Kwa hiyo lazima tuachie nafasi, alafu kocha ni mpya, watu wasianze kumkimbia kocha wetu mpya. Kwa hiyo kocha mpya yeye mwenyewe ametengeneza kwamba urafiki na wapinzani waliopo mbele. Ushaelewa? Kama ule tungemnyuka goli 6 au mbele wangeweza kutafuta sababu.
Kwamba wangeweza kukimbia.
Wangeanza kukimbia watafute sababu, sisi tuonekane kama Yanga tunawaonea. Kwa hiyo sisi tunakufunga kutokana na wewe unapokuja. Lazima tukufunge na wewe uumie. Sasa tukikufunga 6 huwezi kuumia. Umeona wale wakina Uchizi? Tumewafunga magoli mawili ambayo yanauma kwamba wangepata goli moja wangevuka. Lakini hilo goli watalipata wapi? Hawajavuka. Kwa hiyo hata sisi aina ya timu yetu huwa tunacheza tunashinda kutokana na wewe unapokuja na mahitaji yako ya kipigo. Achana nao wengine watu wa kelele hao wakina Simba. Mechi mbili hawajashinda hata mechi moja uwanja wa Mkapa. Ushaona? Ndio maana mimi nikasema nataka niende na Mtibwa.
Walisema mechi wamemalizia Eswatini.
Hakunaga kumalizia. Wewe ushawahi kuona hivyo? Alafu sisi kwetu magoli ni pesa. Kuna goli la mama pale, kila goli milioni 5. Kwa timu yenye njaa kama Simba hawezi kuacha milioni 5. Guys, nakwambia kabisa. Kwa timu yenye njaa kama Simba hawezi kuacha milioni 5. Kwa hiyo ni uwezo tu mdogo. Mechi ya kwanza dhidi ya wale watoto wale Gaborone City wamekuja hapa wametoa 1-1. Mechi hii ya pili wametoa 0-0, lakini sisi Yanga tumekaa kimya. Katika timu ambazo zimeenda kushiriki michuano ya kimataifa, timu ya mwisho kufunga magoli ni Simba. Kwa hiyo pengine angekuwepo Mtibwa angetuwakilisha vyema.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wamezungumzwa sana, wamesemwa sana tangu wajiunge na klabu ya Yanga ni Mohamed Hussein Zimbwe. Ameanza michezo miwili, amekuwa na wakati mzuri uwanjani. Leo tunaona amefunga bonge moja ya goli. Unazungumziaje hili?
Kwanza kwa Tanzania nimeanza kushabikia mpira zamani sana. Sijawahi kuona namba 3 bora kama Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein kote alikopita hakuna timu ambayo imewahi kufurahia uondokaji wake. Manake alikopita kote alafu Mohamed Hussein akaondoka, wale waajiri wake wao wanaumia sana. Hawajawahi kupata mbadala mpaka leo. Kagera Sugar kote alikopita, alikuwa pale Simba. Simba mpaka leo wanalia, wanamtaka Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye ni beki lakini anaweza kukufunga muda wowote.
Wanasema ni mzee.
Mnakumbuka, sio mzee, ni kijana anayejitunza na alianza kucheza mpira akiwa na umri mdogo.
Kwa hiyo hajazeeka.
Ah, bado mzee anacheza mpira vile. Sasa kama huyu mzee na Kapombe tumuite nani? Kama huyu mzee Kapombe tumuite nani? Kwa huyu sio mzee, ni kijana aliyoanza kucheza mpira akiwa na umri mdogo na ameweza kujitunza kutokana na heshima yake ya kazi anayoifanya. Ameweza kuwa hivi, ubora wake haujapungua. Kila timu anayoenda anazidi kuwa bora zaidi. Kwa Mohamed Hussein ubora huu alionao sio kwa bahati mbaya. Jamaa anajua kazi yake na anajua majukumu yake na ana uwezo mkubwa na kipaji kile ni kikubwa. Kwa mimi mara zote nimekuwa nikimsifia Mohamed Hussein. Mara zote.
Nashukuru sana.
Hakuna mchezaji bora kama Mohamed Hussein.
Pamoja sana.
Ah, asante.